Kwa majina naitwa Zainab Mohamed, nimetoka Morogoro. Nilikuja kwenye mkutano wa tarehe 4. Mungu wa madhabahu hii amenitendea mambo makubwa ambayo nimehangaika kwa muda mrefu. Nilikuwa nimenunua kiwanja mwaka 2006 Morogoro. Kwa hiyo kikao kina mgogoro wa muda mrefu. Lakini baada ya kuja hapa nimekirudishiwa kwa njia rahisi sana. Wakati watu walinishauri nitafute wakili, nikamwambia mimi nimeenda kwa wakili Bwana Yesu. Kwa hiyo nashukuru Mungu wa madhabahu hii nimerudishiwa mali yangu. Na vingine vyote kama alivyosema mtume, natumani mwakani wakati kama huu nitakuwa nimepokea.
Listen. Nakumbuka mwaka niwaambia hivi. Jinsi Mungu alivyotokea watu. Unakumbuka eh?
Amen.
Nikamwambia kama ulikuwa na mtoto, ukipokea mtoto jua amekutokea. Bwana apewe sifa. The word of God made flesh. Kwa hiyo kiwanja umerudisha kwa njia rahisi, na kila kilichokuwa kimeshikiliwa kitarudishwa.
Ndio, amenirudishia sana.
Amen. Piga Yesu makofi ya shangwe. Ongea sana mama. God bless you.
Amen. Tuambie unaitwa nani na neno la Mungu limefanyika kuwa nini kwako?
Mi naitwa Jacqueline. For the past 1 month, I've been going through, let's say, a crisis of faith and other stuff in my business. Sasa this week, Jumatano, nilikuwa nimefika stage, yani nilikuwa nimekata tamaa. Nika tu najisemea like, God give me a sign. Usiku nilivyolala nikamwota prophet. It was in a church, in a crowded church. Out of everyone in the church, akaniona, akanifuata, akanikumbatia, akaniambia it's over. Nilivyoamka tu nikapigiwa simu na nilikuwa yani mimi ndo nikupiga simu. Nikapigiwa simu kuhusu kazi na wao wenyewe ndo walinifuata hadi nyumbani sababu nilikuwa hata sitaki kutoka nyumbani. Wakanifuata hadi nyumbani kusaini mikataba. Ninavyoongea hapa sasa hivi Ijumaa nimesaini mkataba wa kazi unaanza Jumatano.
Hey!
Emmanuel is in it again. Oh. Yeah.
Listen, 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 listen.
Emmanuel is in it again.
Listen, listen, listen.
Oh.
Listen, listen, listen. Jana nilikuwa naongea kuhusu matrix of the dream. Kwa viongozi walikuwa hapo, si ndio? Niwafundisha matrix of the dream. Tutakuwa tuna ibada ya matrix of the dream. Sema matrix of the dream.
Matrix.
Matrix of the dream. App. Kuna mtu anasema app ya ndoto. Unajua maana ya app? App maana yake nini? Yaani una click up. Ushakuona yaani kwa hivi kwenye simu yako hauwezi kutokea ujumbe mbaya mbaya, si ndio? Wa picha mbaya mbaya ghafla kama haujawa na hiyo app. Inawezekana, haiwezekani? Mmeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kuna kitu cha matrix of the dream. Kila ndoto unayoota ina app. Bwana apewe sifa. Ina nini? Yaani huyu asingetokewa na mzimu kama angekuwa kama asingekuwa na app ya mzimu. Kila anayetokewa na mimi ana app yangu katika ulimwengu wa roho.